Kamishna wa polisi wa jimbo la Lagos nchini Nigeria, Idowu Owohunwa, Ijumaa hii amesema kuna ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa Naira Marley na Sam Larry wamehusika kwenye unyanyasaji wa mtandaoni, yani cyberbullying, unyanyasaji wa kimwili pamoja na shambulizi dhidi ya marehemu Mohbad. Amesema ingawa wawili hao wamekanusha shutuma za kuhusika kwa namna yoyote na kifo cha Mohbad na kuthibitisha kuwa hawakuwepo wakati msanii huyo anafariki dunia kati ya tarehe 10 hadi tarehe 12 Septemba mwaka 2023, kuna ushahidi wa kutosha kuwa walitoa vitisho vya kumuua, kumshambulia na kumdhuru na vitendo ambavyo viliondoa amani ya marehemu Mohbad. Owohunwa pia amemtaja nesi msaidizi Feyisayo Ogedengbe kama mshukiwa mkuu wa kifo cha Mohbad. Amesema Ogedengbe aliyeitwa na rafiki wa Mohbad kumchoma sindano, alimchoma sindano tatu ambazo zilimwathiri na kupelekea kifo chake. Ameeleza kuwa alimdunga sindano kali ambazo zilimfanya Mohbad atapike na kutoka vipele vya baridi, yani goosebumps. Pia amedai kuwa hakuwa amekidhi vigezo vya kufanya majukumu ya nesi wa nyumbani na alifanya hivyo katika mazingira yasiyoruhusu. Katika maelezo yake ameeleza vile vile kuwa Mohbad hakutaka kwenda kupata matibabu ya uhakika katika hospitali. Kwa upande mwingine, amedai kuwa wamewahoji mashahidi takriban 26 wakiwemo baba na mama yake Mohbad, dada zake, kaka, mke wake, meneja na watu wengine.
Many of the witnesses earlier listed as the 26 witnesses, many of them alleged that the deceased was indeed bullied and assaulted several times by Naira Marley and Sam Larry and their gangs. It was affirmed that sometime in 2019, the deceased was allegedly signed by Naira Marley into a record label known as Marlian Music Limited. Due to disagreements in terms of the contract, the deceased pressed for the revocation of his contractual relationship with Marlian Music, while also pushing to relieve his then manager, who was a brother to Naira Marley. It was alleged that these moves irked the suspects, who in consequence allegedly severally conspired, bullied, and assaulted the deceased. It was also asserted by some witnesses with corroborative video evidence that before his demise, Mohbad had raised alarm that his life was being threatened, that he was being bullied and assaulted by Naira Marley and Sam Larry. Upon their arrest, Abdulaziz Adesina Fashola Naira Marley and Samson Erinfolami Balogun Sam Larry denied allegations of complicity in the death of Mohbad by pleading an alibi that they were both out of the country when the incident occurred, and they were not in any manner involved in the chain of events that occasions his eventual death between 10th to 12th September 2023. However, there are preponderance of evidence linking both Naira Marley and Sam Larry to the allegations of threat to life, cyber-stalking, and sundry crimes committed against Mohbad in his lifetime, and they are being so held liable. Interim investigations, interim findings, sorry. From investigations so far conducted, it has been established as follows. 1. The chain of events that directly and specifically led to the death of Ilerioluwa Oladimeji Aloba, aka Mohbad, occurred between 10th to 13th September 2023, and the location of incident stretched over Ikorodu and Lekki, Lagos. Feyisayo Ogedengbe, female, who as an auxiliary nurse administered multiple and highly potent injections, which triggered an immediate reaction that eventually occasioned the death of Mohbad.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.